Kwa hiyo unamchukia kwa kushikamana na watu wa aina hiyo.
Wa aina hiyo. Akimwona huwa kuna video nikimwona akiswali na ndani ya moyo wangu nafurahi nakuwa na da Mungu amsimamie.
Unaona yeye alikuwa na swali.
Kwa umeona alioa. Alipofunga ndoa uliwahi kumsikia mimi nikaanza kumtania hata Chukilanga au kumuongelea vyovyote Chukilanga? Simetunza heshima ya Chukilanga kwa sababu ni mke wa mtu. Lakini kabla hajaoleka nitamuoa, nitapeleka mahali Chukilanga. Lakini baada ya kuoleka tukasema hapana, heshima ya mtu lazima itunzwe kwa sababu sasa hivi ni mke wa mtu. Amejifungua ndani ya ndoa, nimefurahi, nimemwombea dua. Akifanya mambo mazuri namsifia. Akifanya mambo mabaya
Kwa hiyo ulifurahi sana baada ya Zuchu lakini kuolewa.
Nilifurahi na nawaombea Mwenyezi Mungu inshallah ndoa yao, namuombea Mwenyezi Mungu ndoa yao idumu na iwe na upendo na mapenzi ya dhati ndani yake. Ili wamlee mtoto wao, kwa sababu mtoto anapoleleka katika baba hapa mama hapa huwa ni malezi mazuri sana.
Mara kadhaa nilikuwa nikiona zamani umekuwa pia ukikemea sana yale matukio ambayo amekuwa akifanyiwa Zuchu na Diamond, na kama unavyoniambia baada ya kuona ndoa tu ukaona kwamba lazima umtunzie heshima kwa sababu ni mke wa mtu. Baada ya kuona wameenda hivyo mpaka safari yao ya kupata mtoto, binafsi umejisikiaje baada ya kuona kwamba hatimaye ndoa yao imejibu na wamepata mtoto?
Nimekuwa na furaha sana kwa sababu pia nimempa yule pongezi yule binti kwamba amejitahidi. Ni msichana, ni mtoto mdogo wa kike, lakini kaipambania heshima yake na kapambania radhi za Mwenyezi Mungu, maana ni Mungu anataka hivyo. Kwa hiyo kapambania heshima yake, kapambania radhi za Mwenyezi Mungu, kaiheshimisha familia yake, kwa maana yeye amezaa ndani ya ndoa.
Ndani ya ndoa.
Na yule ndio mtoto hasa wa yule kijana. Ni alwaladu lilfirashi, ni mtoto wake hasa.
Ni mtoto wake.
Kwa hata kurithi kidini, yule ndio mrithi wa zile mali.
Mali za Diamond.
Yule ndio mrithi hasa, yule ndio mrithi.
Lakini amesema mali zake zote
Hiyo ni kusema, hiyo kusema si sheria. Dini ya Uislamu na sheria yake maalum. Wewe ukifa hapa, hata kama ukisema za mama yako, bado sisi tutafuata sheria ambayo Mungu ameiweka, na mirathi Mungu ni mirathi ni ameiweka tena mali ni somo ya mirathi ni somo gumu sana. Mungu ameshagawa mali zote katika Qur'ani.
Uislamu hausi.
Uislamu useme hivyo. Yaani wewe huna kitu, labda utapewa, yaani ana fungu lake lakini ni kidogo. Mali ni za mtoto. Hata kama amesema, kusema tu si amesema pasi na kujua. Lakini sisi tunafuata sheria. Wewe ni Muislamu. Ukitoa usani nikifa nichome moto. Tutakuchoma moto, tutakwenda kukufukia.
Tunakufikia. Sasa kwa hiyo katika hilo unataka kusema kwamba endapo Zuchu atakuwa na kinyongo fulani na wewe kutokana na zile video kadhaa ambazo umekuwa ukizifanya huko nyuma, ajue kwamba ni rasmi kwa sasa una mapenzi naye kutokana na ndoa yake na una baraka zote kwake
Sio kwamba ninampenda kwa sababu ya ndoa yake, napenda kwa mambo mazuri anayoyafanya ambayo anampendeza Mwenyezi Mungu, na pia kwa sasa hivi kwa sababu ni mke wa mtu lazima nimheshimu kama mke wa mtu.
ambayo anampendeza Mwenyezi
Umeona? Na pia ameshakuwa na mtoto sasa, lazima tunaangalia heshima yake na mambo mazuri anayofanya. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nachukia ni vile tu alivyokuwa akichezewa, akidanganywa hivi na hivi. Kwa hiyo na sisi tulikuwa tunalisukuma ile jambo unachezewa na nini, lakini yawezekana pia ndio lilisaidia.
Ilisaidia.
Yawezekana pia lilisaidia kwamba yeye kufunga ndoa, kuoleka.
Yeah. Katika hilo unamwona Diamond kakua sasa na pengine anaenda kubadilika zile tabia zile ambazo tulikuwa tukiziona.
Anaenda anabadilika kwa sababu umri wake umeenda sasa, anaanza kubadilika. Umeona hata muziki ameanza kustaafu sasa. Kwani bado anaimba mpaka sasa hivi?
Anaimba?
Anaimba? Ameshatoa ngoma?
Hapana, anafanya matamasha.
Bado anafanya show? Sina habari. Mimi najua ashastaafu.
Unajua ashastaafu.
Ashaacha muziki.
Okay, hapo tumeona Zuchu akiwa karibu na wazazi wa Diamond. Tumeona pale jana video clip yupo na Tanasha wanakula, Tanasha anapongeza, lakini wanakula chakula.
Wanakula. Usiseme wanakula.
Okay, wanakula chakula, lakini pia wakati yupo hospitali Zari alipiga video call akawa anampongeza vitu kama hivyo. Watu wanasema kwamba wanawake aliozaa nao Diamond wana upendo wa dhati kwa Zuchu. Zungumzia katika hilo.
Sasa tunaposema wanawake wa Diamond aliozaa nao ni wengi amezaa nao, lakini aliyefanya hicho kitendo si mmoja tu kutoka Kenya, Tanasha.
Sasa ndo kaja Zari kapiga video call.
Sasa Tanasha kufanya hilo si wamefanya wote, mbona hatujaona Zari kufanya?
Alipiga video call.
Zari? Mashallah, basi vizuri, nawapa hongera. Na kibinadamu, huo ndio binadamu. Umeona, huo ndio binadamu. Kwa Sababu lazima umtakie mwenzio. Mbona Zari kwa sababu sijui alikuwa anaenda South Africa kwa watoto wa Zari, anawabeba anakaa nao na nini. Kwa hiyo kama tanini tu danu, umeona kama unavyotendewa pia utatendea wenzio hivyo. Kwa hiyo mimi nawapa hongera tu hivyo, inshallah washikamane wawe kitu kimoja. Inshallah Diamond sana uwezo kuoa wake wanne. Sasa hivi ana wawili eh.
Sasa hivi ana wawili, ana mmoja.
Ah, bwana yule mwingine yule ya kule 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 ufuta kubini yule mwingine.
Ah, yule sasa ni story tu tunasikia.
Ameoa na miza ndani ninazo, ana wawili, kwa anatakiwa aongeze wawili.
Ongeza wawili awe na
Ah, Zuchu sija kakasirika bure.
Hawezi. Kwa lakini OSTAZ umeniambia unamwona jinsi anakuwa sasa kwamba anaelekea kubadilika.
Mashallah, Anaanza kubadilika. Kwa sababu mimi kitendo cha yeye mwenyewe kuoa mimi hicho nilikuwa sitegemei na sikuwa siamini kama ataoa. Lakini wallahi nilifurahi. Yaani ndio maana unaona mashambulizi yangu mengi yamepungua kwake. Sijui kama ulifuatilia.
Eh, umeona?
Kwani mara ngapi amefanya matukio sirushi nondo. Amepungua, sema huyu jamaa sasa ameanza, kwa sababu unajua mtu anapofanya mambo ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, hata Mwenyezi Mungu umuondolea mabalaa na kusemwa vibaya. Umeona, ukitaka usemwe vizuri fanya mema. Hata Mungu ukuepusha na watu wanaokusema vibaya vibaya nini upungua. Kwa hiyo aendelee kufanya tu mambo mazuri. Mwenyezi Mungu ameshampa neema na watoto ndo hao wa ndani ya ndoa ambao watarithi mali zake. Ajaribu tu kuweka misingi sawa sawa.
Na hawa watoto wengine ambao wamejipa utoto wa Diamond na wenyewe wataandikwa kwenye mali au?
Sasa wale ni yeye Diamond anatakiwa watendee mema before, kabla bwana, hii nakupa ni yako, hii nyumba nakupa ni yako, hii na wewe na dada yako ni hii. Naogopa kesho nisije nikafa wanangu wakawasumbua.
Nikaona komenti yako OSTAZ kuhusu tamasha la miaka 30 ya Bongo Flava, ukatoa yale mapungufu yako uliyoyaona kwenye tamasha hilo, ikiwepo nyie ambao mmekuwa ni wadau na pia mmesupport sana muziki wa Tanzania kwa muda mrefu, kutoalikwa, kutokuwa sehemu ya lile tamasha. Ukiachana na nyie kutoalikwa kwenye lile tamasha, unaona ki performance namna ambavyo linafanyika, kuna namna limetenda haki, ukiachana na baadhi ya wadau hivyo kutopewa nafasi?
Mimi nachosema ni kwamba kwanza mimi nafurahia aliyekuja na hii idea ya tamasha la miaka 30 Bongo Flava kwa sababu wale kuna baadhi ya wasanii wa miaka ya nyuma ambao walikuwa wamekaa wamesizi, hawana show, hawana cha kufanya, watu wengi ngoma zikahiti, ni kama wamerudi kwao, wanazidi kupata kipato, wanakuwa hai, wanaendelea. Kwa hili mimi kusema kweli, mimi nimesifu sana. Kwa hiyo mimi nawapongeza, wamejitahidi na wamefanya kitu kizuri sana, kwa maana wasanii wa sasa hivi wanafanya wanapata riziki yao na wazamani wanapata riziki zao. Kwa hiyo nafikiri liendelee lifanyike, na mimi natoa pongezi kwa hilo. Sema tu wakumbuke ya kwamba kuna wakati natakiwa wale baadhi ya watu ambao wametoa sapoti kubwa katika Bongo Flava pia wanatakiwa wakumbukwe, hata kama bila kualikwa, lakini wajue heshima zao na nguvu zao zipo katika Bongo Flava, kwa sababu hawa hao wasanii wakubwa sisi tumeanza kuwasaidia wengi sana, kama kina Feruzi, mimi nimewasaidia sana wengi tu, wasanii wengi tu, kina Jemo hao wanangu hao, umeona. Kwa hiyo mimi kwa kuwakumbuka wasanii wa Bongo Flava wa zamani, hilo nimesifu.
Umesifu.
Kwa hiyo mapungufu hakuna sehemu ambako hakuna mapungufu. Na sio kwamba hicho alichokifanya ndio kimekamilika, kwamba hicho alichokifanya ndio kimekamilika, bado hakijakamilika, kuna mapungufu mengi. Kwa hiyo.